Kwa heshima ya pekee naomba niwashukuru sana na kuwashukuru na kuwapongeza vile vile wenye viti wa bodi, wakuu wa taasisi na mashirika ya umma wote mlioshiriki kwenye mkutano huu. Nimeambiwa mko 650 kutoka maeneo mbalimbali. Hongereni sana kwa kuja hapa kwa ajili ya kujinoa, kwa ajili ya kwenda mbele tena kwa mwaka mwingine unaokuja. Tunawashukuru pia kwa kutenga muda wenu kwa kushiriki mkutano huu. Ni dhahiri kwamba mna majukumu mengi sana kwenye madawati yenu na mahali mnakotokea, lakini mmefanya hivi kwa sababu ya mapenzi mema mlionayo, moja kwa taasisi zenu, lakini kwa ukubwa wake kwa nchi yetu. Ninawashukuru sana sana watoa mada wote mliotoa mada mbalimbali ambazo zimechangamsha na kuwapa maarifa na ujuzi mpya washiriki wote. Imani yetu ni kwamba baada ya kutoka hapa watakuwa na mambo mapya waliojifunza kwa ajili ya kuboresha utendaji. Washiriki na viongozi wote, naomba niwaleteni salamu za viongozi wetu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati namjulisha kuwa nitakuja Arusha kwa ajili ya jambo hili, alinituma salamu nyingi na anawatakieni kila la heri kwenye mkutano huu. Lakini pili, Mheshimiwa Dr. Philip Israel Mpango ambaye yeye alifunga mkutano huu pamoja na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye yuko Dar es Salaam kwa shughuli nyingine. Viongozi wetu hawa wote wanawatakieni kila la heri na wanategemea mabadiliko makubwa baada ya mikutano kama hii. Sasa kama mnavyofahamu kwamba napofunga mkutano huu kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa na msajili wa hazina ameyaeleza vizuri, Mheshimiwa Naibu Waziri ameyaeleza vizuri. Ukitaka kujua kwamba mkutano wowote una maana, ni wale wanaozungumza kufanya tathmini ya yale walioyafanya huko nyuma. Kazi ya maana sana niliyoiona hapa ni kwamba mwaka wa jana mlikuwa na maazimio 6. Msajili wa hazina ametuambia kwa zaidi ya 90% maazimio hayo yamefanyiwa kazi. Maana yake ni kwamba huu sio mkutano wa kupiga picha, ni mkutano wa kazi. Sababu baada ya maazimio tutakayoyafanya hapa, basi tutakuwa na muda tena wa kufanya tathmini kujua yale tuliyoazimia mwaka wa jana yamefanywaje kazi. Na kwa sababu hiyo niwapongeze sana sana sana, kwa sababu mkutano huu kwa kweli unaongozwa na kanuni from the boardroom to action, kutoka kwenye ukumbi wa mikutano kwenda kwenye matokeo, na hiki ndicho kinachotarajiwa. Na kwa kweli platform kama hii ambayo wote mnakutana itakuwa darasa kwa watu wengine kwamba yale tunayokwenda kujadiliana basi ni yale yale tutakayokwenda kuyafanyia kazi. Ni kawaida sana kuona mwaka huu risala ni kama ile ile ya mwaka wa jana, mwaka wa juzi, watu wanazungumza yale yale, lakini tofauti sana na mkutano huu ni kwamba yale mambo 6 mliyokubaliana mkutano uliopita mmeyafanyia kazi, na kwa hiyo nawapongeza sana, na nimeambiwa vile vile mtakuwa na dashboard ya kuwa inafuatilia utendaji. Hili ni jambo kubwa kwa kweli, kwa kuwa wabunifu. Tunawapongeza sana sana taasisi zote na wenye viti wa bodi. Ndugu washiriki, takwimu zinaonyesha kuwa ninyi ni viongozi mnaotenda kwa sababu ya matokeo mlioyaonyesha. Kwa mfano, mwaka 2024 mliazimia kuwa kila taasisi iboreshe utendaji na kuongeza uchangiaji katika mfuko mkuu wa taifa. Maazimio hayo yameleta matokeo kadhaa. Kwa mfano, taasisi ya TPDC iliongeza uchangiaji wake kwa 100% kutoka shilingi bilioni 5.5 kwa mwaka 2023/24 hadi kufika bilioni 11.1 mwaka 2024/25. Taasisi ya NHC ilikuwa na ongezeko la uchangiaji wa 363% kutoka katika kuchangia takribani bilioni 1.2 kwa mwaka 2023/24 hadi kufika bilioni 5.5 mwaka 2024/25. Taasisi ya TADB iliyokuwa na ongezeko la uchangiaji wa 285% kutoka kuchangia shilingi za Kitanzania bilioni 1.38 kwa mwaka 2023/24 hadi kufika bilioni 5.3 mwaka 2020/25. Hizi ni baadhi tu ya taasisi ambazo zinaonyesha kuwa zimepiga hatua kubwa, na haya ni matokeo mojawapo ya vikao kama hivi mlivyofanya mwaka uliopita, na ni imani yangu kwamba katika mkutano unaokuja wa kutoa gawio pengine tutaona mambo makubwa zaidi, kwa sababu mmeamua kutenda badala ya kusema. Ni matumaini yangu kuwa maelekezo mtakayoyapokea na yale mtakayoyapokea baada ya mimi kuhutubia hapa mtayazingatia na kuyatekeleza kwa vitendo kwa utaratibu ule ule mnaotumia wa mara kwa mara.
Na ni imani yangu kuwa mtaongeza kasi na tija mahali pa kazi kwa kuwafanya watu wote wanaofanya kazi chini yenu wawe na ari ya kufanya kazi. Labda niwaeleze ndugu washiriki, huu mkutano ndio think tank ya nchi. Mashirika yote tumeambiwa hapa mtaji wake trilioni 80 na ngapi? 80 na ngapi? 86. Manake huo ni mtaji ambao ninyi ndio mnaosimamia. Na kwa kweli sisi wa Tanzania milioni 60 tunategemea kundi hili dogo la watu 600 kutubadilishia maisha yetu kupitia kazi zenu. Kama tunazungumza umaskini kwa watu, umaskini huo pamoja na sekta binafsi, serikali anapaswa kuwa kiongozi wa kwanza wa kuondolea watu umaskini kwa kutumia taasisi na mashirika yake, kwa kutoa huduma bora, lakini kwa kukuza uchumi wa nchi hiyo ili watu hao waweze kukomboka kutoka kwenye umaskini. Ninyi kundi dogo mmebeba matumaini ya Watanzania milioni 60. Wakati mnakutana hapa, mjione kuwa mnalo deni kubwa la kutusaidia Watanzania milioni 60 kuboresha hali zetu na maisha yetu. Mmeanza vizuri, mmepiga hatua. Mimi nafahamu mabadiliko mahali popote huwa yana kawaida ya kupingwa na kuona changamoto. Ukileta jambo jipya kwenye jamii yoyote, badala ya watu kushughulika na jambo, watashughulika na mtu ili wakae kwenye hali yao ya kawaida walioizoea, comfort zone. Ninyi mmekataa kukaa kwenye comfort zone, mmeamua kujaribu kwa namna mpya. Mabadiliko mlioyafanya mnayaita reforms, endeleeni nazo na msisubiri watu wote mkubaliane. Haitatokea. Haitatokea watu wote siku moja waseme ndio. Na ukiwakuta watu wote siku moja wanasema ndio kwa mara moja, basi ujue kuna shida mahali fulani. Lazima atokee mtu mahali fulani ahoji hiki na kile. Lakini msiwasubiri wale wanaowavunja moyo. Anzeni kuanzia hapo mlipofika, na miaka mitatu hii mliofanya, minne mlioifanya, imetupa matumaini na ushahidi kuwa tunapiga hatua kubwa, na sisi kama serikali tunaona fahari na heshima kubwa ninyi wenye viti wa bodi, watendaji wa taasisi, kwa kuendelea kuongeza mapato, lakini muhimu zaidi kwa kuendelea kuyakuza mashirika mnayoyaongoza. Mheshimiwa Makamu wa Rais ametoa maelekezo kadhaa na mimi nisingependa kuyarudia, mnayakumbuka. Moja alilozungumza ni kuhakikisha kuwa mianya ya upotevu wa mapato inaendelea kudhibitiwa. Na mimi na hakika kwa mkutano huu mtazungumza vizuri zaidi namna gani mtalifanyia hilo jambo. Nataka niwaombe tena wenye viti wa bodi, watendaji wote na watu mnaofanya nao kazi kule. Yale mtakayoyapata hapa basi mwende mkayambukize kwa wasaidizi wenu. Kila mtu ajue kuwa yako mabadiliko yanahitajika kufanyika kwenye mashirika ya umma ili tuweze kupata manufaa makubwa zaidi. Na naomba niwajulishe pia kuwa nitumie fursa hii pia kuwajulisha viongozi washiriki kuwa kwa kutumia fursa hii ya kuwa nanyi leo kwenye tukio hili muhimu, kwa Mheshimiwa Rais anatarajia mengi kutoka kwenu, na kwa kuwa mmeshaanza kuyaonyesha anatarajia makubwa zaidi. Kadhalika na sisi wa Tanzania tunatarajia mengi zaidi kutoka kwenu. Sasa kama nilivyowaeleza kuwa mkutano wa leo nimekuja kufanya kazi moja tu, kuufunga. Lakini kwa sababu mambo mengi yamefanyika na ya maana, yule aliyeniambia kwamba nitakuwa na maelekezo, maelekezo mimi sina. Maelekezo yako kwenye yale mliyokubaliana. Kazi yangu mimi ni kufunga mkutano. Msinipe kazi ambayo sikujiandaa nayo. Nimejiandaa kufunga mkutano na naufunga mkutano huu kwa kusema hivi, mkayafanyie kazi yale mliyokubaliana kwenye mkutano huu. From the boardroom to action. Mkaseme kidogo, mtende zaidi. Tumewekwa kwenye makundi mbalimbali, wako wanaojua kusema, waacheni waseme. Ninyi fanyeni kazi yenu ya kubadilisha mashirika yenu. Aliyekuwa anakusanya shilingi moja mwakani aje amekusanya si nyingi, kusanya shilingi moja na senti 50, uwe na hatua, usirudi nyuma. Hayo ndiyo maneno ningeweza kusema, nimekuja kusema ili wakati wa kufunga mkutano. Lakini eti maagizo na maelekezo sina. Maagizo na maelekezo alitoa makamu wa rais jana. Na mimi ni mdogo mno kwa makamu wa rais kwanza tena kutoa maelekezo mengine. Aliyosema makamu wa rais afanyiwe kazi, yale mliojifunza kwenye mkutano huu mkayafanyie kazi. Tunataka kuona tathmini baada ya mwaka mmoja kuna kitu gani kitakachotokea. Tunachotaka ni Watanzania tuwatoe kwenye umaskini, mashirika yetu yaweze kujitegemea, lakini yawe mabalozi kwa sekta binafsi. Ninyi mkawe mafundi kwa sekta binafsi.
Kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta sekta binafsi inafanya vizuri zaidi kuliko sisi sekta ya umma. Unakuta kuna taasisi ya umma mishahara analipiwa na serikali, kila kitu mpaka hosia analipiwa na serikali, lakini kuna sekta binafsi mtu mmoja, wawili, watatu wamekaa wanafikiri vizuri, baada ya muda wanalipa na kodi. Lakini huyu kila siku anapeleka maombi ya kuomba fedha kwa ajili ya serikali. Reform ulizozifanya, kuna taasisi zimeanza kujilipa mshahara na kujiendesha. Haya hayakuwepo miaka mingi iliyopita, na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono aliyonayo ya kuanzisha wizara maalum ya kusimamia mashirika haya ya umma. Kwa hiyo niwatakie kila la heri. Wenye viti muendelee kusimamia taasisi zenu, watendaji muendelee kusimamia taasisi zenu. Hakuna jambo linalouma kwa kweli, na hili nataka nilizungumze polepole. Unakuta eti mtendaji wa taasisi na mwenyekiti wake wanavutana. Kwa jambo gani? Wote mko pale kwa ajili ya taasisi. Kwa jambo gani? Wote mko pale kwa ajili ya kukuza taasisi yenu. Mimi niwaombe, nendeni mkaendelee kufanya kazi kwa upendo miongoni mwenu. Mjue mnapimwa kila siku. Hampimwi tu kwa kukutana hapa, lakini na Watanzania wanajua taasisi gani inafanya vizuri, na wao wanajua kuwa taasisi hii inatufaa kwenye maisha yetu. Niwatakieni kila la heri. Ninajua kuwa kuna mada chache zitakazokuja. Naomba mchukue muda muwasikilize vizuri watakaotoa mada hizo, na sisi tuendelee kuwaombea kwamba mkaendelee kuhubiri umoja miongoni mwenu mnaporejea kwenye taasisi zenu.